Watu wa Mungu, na wasalimia mahali popote mlipo. Ninamshukuru Mungu kwa neema ya pekee ambayo amenipatia ya kuweza kuwepo Mafinga toka Jumatatu mpaka hata siku ya leo. Tumekuwa na muda mzuri hapa na mwanangu Amani, tumemtumikia Mungu hapa, tumefanya ibada, tumemtumikia Mungu kwa furaha zote. Sasa ni wakati ambao natakiwa nirudi sasa Morogoro, sehemu ambapo Mungu ameniweka pale kwa ajili ya huduma. Sasa jambo ambalo nataka nikwambie wewe mtu wa Mungu ambaye unanitazama sasa hivi ni kwamba unapopewa kazi yote na Mungu, hebu ifanye kwa wakati. Usisubiri mpaka upate fedha ndio uianze. Anza ukiwa hujapata fedha, alafu Mungu anajua cha kufanya. Ombi langu kwa Mungu kwa ajili yako ni kwamba uyafanye yale mapenzi ya Mungu. Kama umeamua kuisimamia kweli na kuhubiri kweli, basi isimamie, lakini pia isimamie na kwa mifano pia. Watu waione kweli ndani yako. Kama umeamua kuhubiri ukweli, basi uwe kiongozi na kielelezo cha kufuata hiyo kweli. Mimi najivunia kuwa na mwanangu Amani ambaye mara zote amekuwa akinisikiliza, mara zote amekuwa akiyafanya yale maelekezo ambayo nampatia. Na kwa sababu hiyo nina uhakika hata kesho Mungu akiniita, hata kesho mimi nitakapoenda kwa Baba, najua kazi haitakufa, itaendelea. Namshukuru Mungu kama baba. Na wewe mtumishi wa Mungu ambaye unatazama, ambaye pengine una kanisa, nikushauri jambo moja. Muombe Mungu apatie watu ambao wanaweza kuelewa na kubeba maono ambayo unayo. Kumbuka ni maono ulionayo ndio ambayo yanasababisha watu kuelewa. Kama hauna maono ya kufanya watu kuelewa, hawezi kuelewa. Lakini kama una maono ya kufanya watu kuelewa, basi unaweza kuelewa vizuri. Namshukuru Mungu kwa ajili yako Amani pia mwanangu, ukiwa unatazama, Mungu akubariki sana. Nimefurahi kuwa na wewe, najivunia sana wewe. Wewe ni miongoni mwa watu wangu ambao najivunia sana kwa maisha yangu. Yaani wakati mwingine ni kwa sababu haifai, lakini ningekuwa nafaa basi ningekuwa natembea nawe kila mahali, kwa sababu nimeona kile ambacho Mungu anafanya kwako. Na nina hakika kama huu ni mwanzo tu, makubwa mazuri yanakuja. Mtu wa Mungu, shalom.